Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida tukusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 15 ya mwezi wa 11 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru kweli daima. Uhuru kweli daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema mhasibu TAKUKURU aingia mitini, donge nono latangazwa kwa atakayefanikisha kumnasa. Sweden yamwaga bilioni 435. Na habari nyingine nasema TTCL bye bye. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapamba na habari kubwa kabisa inayosema viongozi taasisi feki ya mikopo elimu ya juu mbaroni. Viongozi taasisi feki mikopo elimu ya juu mbaroni. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Mhasibu TAKUKURU asakwa kwa milioni 10. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Madaktari wa China kutibu wagonjwa 600 kwa siku melini Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Bahati kumtoa Lulu jela. Sudan yatoa bilioni 435 kusaidia bajeti. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Yanga kusajili kimataifa zaidi. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri ya Masha kujitoa Chadema, atoa sababu 5 za kufikia uamuzi huo, asema atafuata nyayo za Kingunge. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Rais Mugabe akalia kuti kavu. Na habari nyingine nasema tajiri TAKUKURU asakwa kwa shilingi milioni 10. Marufuku kujadili siasa kwenye mabasi yapingwa. Tutakopa mpaka kieleweke, asema Dr. Philip Mpango. Habari kamili katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tamko zito fao la kujitoa ni kwa mifuko ya hifadhi NSSF PSPF. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Dr. Shika achomoka polisi, 900 yamfikisha nyumbani. 900 itapendeza. Habari nyingine nasema aliyejiita mtoto wa Kova ala kifungo. Habari nyingine nasema maswali kibao kutoweka kiajabu bosi TAKUKURU ni yule anayemiliki viwanja 37 magorofa 7. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Tambwe atuliza mzuka Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hiyo ni habari katika upande wa michezo. Habari nyingine nasema Nyalandu mikononi mwa TAKUKURU. Masha atimka Chadema. Gazeti Mwananchi lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema bilionea wa nyumba za Lugumi aelezea alivyotekwa Urusi siku 28. Dr. Kigwangalla aonywa aache kufukua makaburi. TAKUKURU yatangaza bingo kwa atakayemnasa mhasibu wake tajiri. Habari nyingine nasema ripoti inayoeleza unyanyasaji wa Watanzania Uarabuni ilivyozuiwa daa. Masha arejea CCM, ajitoa Chadema. Mbowe aomba miaka 5. Hilo ni gazeti la Mwananchi Jumatano tarehe 15 2017. Basi kwa leo haya ndio magazeti machache tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii.